Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao tayari umeshaathiri watu wengi duniani, na kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO umeonyesha watu milioni 463 wanaishi na kisukari. Takwimu hii ni kubwa ukilinganisha na maradhi mengine. Maradhi haya ni miongoni mwa maradhi yasiyoambukiza ambayo mara nyingi mtu akipata huwa ni kichocheo cha kupata maradhi mengine kama shinikizo la damu, maradhi ya ini, kiharusi na saratani. Jamii hapa Zanzibar tayari wana uelewa wa kutosha kuhusiana na maradhi hayo, lakini bado watu wengi hawajazingatia athari kubwa zinazotokana na maradhi ya kisukari. Utafiti uliofanywa mwaka 2011 hapa Zanzibar ulionyesha asilimia 3.7 ya watu wanaishi na kisukari, na waathirika zaidi ni watu wenye umri kati ya miaka 25 hadi 63. Hali hii siyo ya kawaida, maana athari zake ni kupoteza uoni, kupoteza figo, kupunguza nguvu za kiume na hatimaye husababisha shinikizo la damu na kifo. Kwa undani, ugonjwa huu ni ugonjwa unaotokana na kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha sukari isivyo kawaida katika damu. Zaidi ya miligramu 125 hupatikana katika damu kwa mujibu wa kipimo cha sukari, wakati mtu anapopimwa kabla ya kula chakula au baada ya kula. Hali hii husababishwa na kongosho kushindwa kufanya kazi vyema au kutozalisha insulin wa kutosha. Ugonjwa wa sukari hujisogeza katika mwili wa binadamu kutokana na vichocheo kadhaa kama wajawazito kwa asilimia 4, matumizi ya tumbako, sigara au vilevi, uzito unaopindukia na hata tabia ya kutofanya mazoezi. Kila kitu kina kipimo chake, na usahihi wa sukari kawaida ni 3.5 hadi 7. Zaidi ya hapo tunasema mtu huyu amepata ugonjwa wa kisukari. Mzee Hamisi Makame Faki ni mwalimu mstaafu na ni mkazi wa kijiji cha Tazari, kiasi ya kilomita 50 kutoka mjini Unguja, ambaye anaishi na kisukari takriban miaka 18 sasa.
Ni mgonjwa wa kisukari kuanzia mwaka 2002 hadi hivi tunavyozungumza, takriban miaka 18 sasa. Katika kupata maradhi haya ilibidi nitafute taaluma kidogo, na taaluma ndiyo iliyonisaidia katika kufanya hizi shughuli zangu za kushughulikia ugonjwa wangu wa kisukari. Ugonjwa huu ishara zake ni kunywa maji kwa wingi, kukojoa mara kwa mara, kukonda, unapoteza nani hii uono kidogo, unapata vidonda visivyopona haraka, unapata ganzi na njaa unakuwa unayo. Miongoni mwa athari zake huu ugonjwa ni kupata matatizo ya ubongo, kiharusi, yani unaweza ukapata upofu, moyo unaweza ukapata matatizo, figo zinaweza zikakataa kufanya kazi, na haki za nyumba vile vile zinaweza zikapungua kwa mmoja miongoni mwa wahusika wawili.
Kwa jina naitwa Mwanahawa Muhsini Pakacha, nakaa Tazari, nasomesha chuo cha Almadrasatu Istiqama Tazari.
Kila siku anafanya kazi zake za kawaida na baadaye anafika madrasa kuwafundisha kitabu cha dini.
Ala yaalamu.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Yeye anaishi na kisukari zaidi ya miaka 18, ila hakumzuii kufanya kazi zake, hasa kutokana na jitihada zake za kufuata miiko na elimu ya afya.
Nahimili kufanya shughuli zangu kama kawaida kwa kufata miko ile tunaofahamishwa na daktari, kwa sababu wengine huku mitaani wanakwambia kitu hicho sijui usile hivi na hivi, usile hichi usile hichi. Kule daktari wanakufahamisha uzuri. Na huku kunapata maneno mengine si ya kawaida, lakini tena tunafata ushauri wa daktari kule, kwa sababu anakwambia kama wiki nzima hii unaweza kupasua kama upande wa papai mdogo ukala, kwa sababu na huu mwili unahitaji nini afya, unahitaji afya nyingine kama kawaida, lakini siwe siku zote, kama ni ada tu.
Kwa Mzee Khamis Makame Faki, yeye amekuwa ni msaada sasa kwa wananchi wengine kuhusiana na maradhi ya kisukari.
Sasa wakati mwingine ndio wanakuja watu, kwa kuwa najua na taaluma kidogo, wanakuja kupima hapa, na wapima sukari, na wapima wingi wa damu, na wapima na presha, Na wale ambao wanagunduliwa wapya nawasomesha mpaka wanakubaliana na ile hali waliokuwa nayo na kufuata masharti. Ikiwa tatizo lake kubwa, basi namshauri aende kliniki ya kisukari kule Kivunge, ambapo ndiyo senta kwa sehemu hii ya huku.
Dr. Faidha Kasim ni mtaalamu wa kisukari kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Anaeleza athari na namna ya watu kujikinga na ugonjwa wa kisukari.
Unapopata sukari ya kudumu, ina maana huwezi kurudi tena kwenye uzima, huwezi, ndio ushapata maisha. Lakini hii sukari pre-diabetes, uzuri wake unaweza ukarudi nyuma kwenye uzima ukifanya mikakati fulani. Mikakati gani? Ina maana ufanye mazoezi. Mazoezi yenyewe hata kama we mwili wako uko mzuri, maana kuna mambo mawili yanatofautiana. Kuna mtu mwenye uzito mzuri na kuna mtu mwenye uzito mkubwa, au sio? Zoezi sio lazima kwa yule ambaye ni mwenye uzito mkubwa. Zoezi ni lazima kwa binadamu yoyote ili kujiweka katika hali nzuri, uwe na afya.
Lakini tunalo swali la msingi la kujiuliza. Ni yepi matatizo yanayowapata wagonjwa wa kisukari?
Basi nitakuwa napandisha sukari, na nikipandisha sukari itakuwa mwili utakosa nguvu. Ikikosa nguvu itakuwa jamii sasa kwa mzigo, wakati mimi jamii yangu na watoto na mke na mzee na watu wengine wananitegemea.
Hali hii ya sasa ya kisukari hapa Zanzibar inawafanya wataalamu waliopo katika jumuiya ya mwamvuli wa watu wanaoishi na maradhi yasiyoambukiza waendelee kutoa elimu kwa wananchi juu ya athari ya kisukari.
In fact hii ya kupima hapa ilikuwa hii ni mara ya mwanzo kwa kupima hizi sukari na pressure kwa uguzi ambayo imekuwa specific imeandaliwa. Lakini ukiangalia theme ya mwaka huu wote huu 2020 WHO theme inawalenga wauguzi mbali ya kujiangalia wao. Maana pale ukiangalia theme inataka kwanza to make a difference. Nurses need to make a difference. Wauguzi wanatakiwa walete mabadiliko. Mabadiliko kwanza wenyewe in term ya kujielewa wao wenyewe. Maanake sisi mara nyingi tunaambia kila baada ya miezi 6 mtu akapime. Wewe mwenyewe umepima mara ngapi? Au umekosea kila baada ya mwaka ukapime, lakini wewe kama muuguzi umepima mara ngapi? Kwa hivyo maana jambo la msingi kwanza yeye mwenyewe muuguzi awe na tabia ya kujipima mwenyewe. Kwa hivyo mara hii tumechukua initiative ya kujipima, lakini kila kituo uwezo wa kujipima wenyewe wauguzi, urefu, uzito, pressure wanao, kwa sababu hizi elimu wamepewa. Muhimu labda kama itakosekana kidogo ni vitendea kazi kwa baadhi ya vituo, lakini vituo vyetu vyote hivi 53 vya Unguja na Pemba ambavyo vinatoa huduma ya pressure na shinikizo la damu, wauguzi wanaweza kujipima na wauguzi walio karibu nao wakaweza kuwapima katika kipindi hichi, na haitachukua muda kwa sababu wauguzi wenyewe Zanzibar ni 2500 wote, na kuna vituo tunasema 53. Kwa hivyo wakienda karibu wanaweza wakapima.
Mzee Khamis Makame Faki anashauri namna bora ya utaratibu wa maisha kwa wagonjwa wa kisukari.
Jamii sasa ifikie pahala ibadilike kutokana na masuala ya kula, turudi kwenye mifumo yetu ya kizamani, tufanye mazoezi, hususan kama huku shamba vikundi vya mazoezi ni vichache. Naomba tufanye vikundi vya mazoezi ili ile afya yetu tuweze kuijenga,
Bila shaka maradhi haya yanaendelea kuathiri watu wengi, na ndiyo maana serikali, taasisi za kiraia, wadhamini mbalimbali wanaendelea kutoa wito kwa wananchi na kuongeza elimu ili kuhakikisha watu wanabadili mifumo ya maisha, hususan mfumo wa chakula na kufanya mazoezi. Wahanga hawa wanataka wanajamii nao kuzingatia elimu na maelezo ya wataalamu wa afya na kujenga utamaduni wa kupima afya zao mara kwa mara.
na tujenge tabia ya kupima afya. Sisi Waafrika ni wachache wenye tabia ya kupima afya. Sasa tupime afya angalau mwaka mara mbili. Mimi hapa daktari ndiye rafiki yangu, sina rafiki mzuri kwa mujibu wa nilivyo isipokuwa daktari. Anachonishauri daktari ndicho ninachokifanya. Sendi kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu ninapokwenda kwa waganga wa kienyeji wanaweza wakanipa dawa nikatumia, lakini nikawa na athiri figo zangu. Sasa lazima twende kwenye vituo vya afya.
Na nawaambia wenzangu kwa jamii, ili wanapopata matatizo haya basi wasijihisi unyonge, bali vile vyakula wanavyoambiwa wasile basi wasitumie, na vile wanavyoambiwa wale basi wale ni kama kawaida tu, basi utaishi vizuri tu. Na mazoezi wafanye kila asubuhi japo kidogo, halafu wasikae, japo mazoezi ya kutembea tu mwendo wa kawaida, wa kuchukua masafa kidogo, halafu wajitahidi na miko.
Tunapongeza juhudi za jumuiya ya NCDA na wafadhili mbalimbali wanaounga mkono jitihada za kupambana na kisukari.